Mai, nimesikia kila kitu ulichokiongea. Unajua nini? Mimi nakupenda zaidi yako. Wewe ni mwanamke wa pekee kwangu, tumaini la maisha yangu. Mai, mimi pia nakupenda sana.
Tumechaguana, tumechaguana mimi naye, tumechaguana, tumechaguana mimi naye. Nimempata fundi wa mapenzi, fundi.
Kwa hiyo mwanangu, ikifika siku ndo mnaondoka kweli?
Ndio hivyo sasa mama, unadhani mimi nitafanyaje wakati Twizy mwenyewe kashaamua?
Nitakuwa nimebaki peke yangu, maskini ya Mungu. Yaani mpaka naoneni, yani ingekuwa kama ndo mimi nisingeondoka, mngebaki hapa hapa.
Ni kweli mama, mimi siwezi kukusahau. Yaani kuhusu swala hilo sahau kabisa. Mimi nitakuwa nakuja kukushinda kila siku. Kwa sababu mimi sioni kitu ambacho nitakuwa nafanya huko. Maana Twizy atakuwa yupo kwenye mizunguko yake. Na huyo rafiki yake pia naye pia atakuwa yupo kwenye mizunguko yake. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa peke yangu. Ningeweza labda kusitisha hili jambo kusema tusiende kukaa kule. Lakini ndo kashashauriana, wamekaa chini wameongea, mimi siwezi kupinga. Lakini usijisikie vibaya mamangu. Mimi nitakuwa nakuja kila siku hapa.
Haya, tafanyaje? Maisha kokote kule, mkibaki hapa maisha ndo yale yale. Kuna vitu ambavyo mnajirekebisha kwangu au hapa nyumbani. Mkienda kule maisha pia mtabadilika, mtajirekebisha, mtaishi maisha mengine. Sina budi kiukweli. Taniacha hapa niko na kinani changu hiki.
Hamna bwana mama, usifikirie hivyo. Sisi ni watoto wako na hilo swala haliwezi kupingika hata kidogo. Sio mimi, sio Twizy, wote tutakuwa tunakuja hapa.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Ila ukienda usikose kuja hapa nyumbani. We ni mwanangu, nyote ni wanangu. Msikose kuja hapa nyumbani.
Haya.
Sawa, kama ndio hivyo nashukuru sana. Tuwe tukawahi nyanya gengeni maana.
Imekuwa ni bahati nzuri sana mimi kuonana na wewe leo. Naomba niambie bosi wako yuko wapi? La sivyo usiponiambia, utaniambia vizuri mimi ni nani. Bosi wako yuko wapi?
Tulia, tulia. Sasa haya, tulia kwanza. Hapa sasa ndio muda wa kumkamata yule jamaa. Sikiza, nataka nikupe mbinu za kijeshi. Tunafanya vipi za usalama wa taifa, ujue ni usalama. Sikiliza, hapa unaingia mmoja kulia, mmoja kushoto, sawa eh? Kwa tutatumia.
Twende basi, usiongee sana.
Shikamoo baba. Za leo, mambo vipi, uko poa? Kwani hapa mimi niko wapi? Mimi si niko nakutania tu kwani ale jamaa. Mimi si kwa nini sasa mimi nimefanya? Mimi si niko nakutania tu.
Kwani umekuja? Kwani umekuja sasa na wewe?
Ah. Yaani
Mimi nilikuwa namuua ile hadi ndio umekuja kwa kila yani nilikuwa kashaingia kwenye mfumo tayari.
Hey, kakukaba afu unasema unamuona
Hata nikaba ile imekuwa ile fire ni ile first touch. Mimi nilikuwa nafanya final.
Unajitamba sana kaka, utajua kufa wewe.
Mimi siwezi kufa kirahisi, mimi siwezi kufa, mimi sifi kirahisi wewe. Mimi mgumu kwenye kufa wewe. Wewe vipi wewe? Yaani umeniudhi sana. Kwani umewahi? Kwani wewe umewahi? Yaani kwani umewahi kuja? Kwani umewahi kuja?
Kwanza kama uko sawa, achana na maneno bwana. Wewe vipi? Mtu umeumia kwanza.
Nimeumia wapi? Mimi niko fiti bwana. Kwani umewahi? Yaani ndio nilikuwa namaliza mtoto umewahi. Hadi umekuja vipi sasa na wewe bwana?
Siku nyingine nitakuacha upigwe, uuliwe kabisa muone kwanza. Yaani kibishi kama nini? Yaani watu wafupi wana shida kidogo. Twende bwana.
Tatiana, kuna kitu nataka nikwambie. Kwa haya masuala yaliyotokea siku mbili tatu hapa ya wewe kutaka tuende tukakae kwako, mimi nimeridhia kwa sababu siwezi kumpinga Twizy hata siku moja. Tunakuja kukaa kwako, lakini labda tu niwe mwazi, sijalizia kutoka moyoni kwa sababu sikuamini sana, na kwa changamoto ambazo tulizipitia kwenye maisha yetu, nashangaa hata kwa nini Twizy amekuamini mapema hivi. Kwa hiyo ningependa kukuomba kitu kimoja. Muda ambao tutakuwa tupo kwako, tafadhali naomba usije ukatufanyie kitu chochote kibaya ambacho kitafanya tuweze kukuona wewe ni mtu mbaya tofauti na ulivyo sasa hivi.
Mai, wala usio na hofu. Kama nilivyokuelezea mwanzo, mimi nimeguswa tu kuwasaidia. Yaani sielewi kwa nini but imetokea hivyo kwa sababu maisha yangu mimi nilikuwa peke yangu tu. Kwa nikaamua kuwa na nyinyi kama ndugu. Na ndio maana nahitaji kuishi na nyinyi kwa pamoja. Na nadhani unahofia kuhusu Twizy. Nikutoe tu hofu. Mimi Twizy hakuna lolote litakalotokea baya, wala wewe hakuna litakalotokea baya kwako. Twizy namchukulia kama shemeji yangu tu na wala si vingine. Kwa hiyo ndio hofu kwa hiyo.
Ni sawa, lakini mimi kitu ambacho naamini siku zote mtu mbaya huja kama mtu mzuri. Kwa hiyo ni mara chache sana mtu anaweza kumwamini mtu. Kwa hiyo ningependa kukukumbusha hili kwa sababu katika maisha yetu mimi na Twizy furaha yetu haijawahi kudumu hata siku moja. Na kwa sasa hivi tuna furaha kidogo, ningependa usije ukaipoteza. Na labda nikwambie kitu chengine. Kipindi tupo kwako, ukija kuonyesha dalili zozote za kubadilika au ukahitaji kunitenganisha na Twizy, kitu ambacho nitakuja kukifanya. Sikutishii, ila najaribu kulinda furaha yangu. Nakwambia hivyo kama tahadhari tu.
Sawa Mai, mimi nimekuelewa. Na nikuahidi tu, mimi siwezi kutenganisha na Twizy. Na nimependa sana ujasiri wako. Yaani kweli uchoki kumpambania Twizy. Niseme tu Mungu azidi kuwapa baraka katika upendo wenu na muwe na maisha mema zaidi. Nafikiri nitakapofika nyumbani kila kitu kitakuwa vizuri zaidi.
Mungu akubariki sana Tatiana. Kama umeamua kujitokeza kama ndugu yetu ni jambo zuri, kwa sababu katika maisha yangu mimi sijawahi kubahatika kuwa na furaha na ndugu. Nilikuwa na mama yangu tu, na alivyoondoka aliniachia Twizy. Kwa hiyo nafurahi sana kuwa na wewe karibu kwa sasa.
Oh, pole sana Mai. Pia karibuni nyumbani.
Sawa, tuendelee na safari basi.
Umeni surprise leo, umependeza.
Nimependeza wapi? Mimi naona najibana bana tu humu.
Sasa hivyo si ndio kimjini mjini hivyo? Hebu kaa kwanza. Mai, umezitoa wapi hizo nguo?
Kaniulia Tatiana.
Tatiana. Sema zimekupendeza sana. Yaani zimebadilisha kabisa muonekano wako.
Twizy, sema kweli kama sijanipendeza mimi navua.
Uvue tena. Uvae madela yako.
Eh.
Amna bana. Nguo zimekupendeza sana. Au binti nitamlipa nini?
Hakuna cha kumlipa, ugope nini?
Sasa ana nini? Anajaribu kunisaidia majukumu yangu.
Tumechaguana, tumechaguana mimi naye.
Shingo yangu, shavu langu shingo eh. Jamaa ngumi utafikiri kafunga chuma. Kama chuma kama kanipiga na chuma vile. Ni kila siku mimi tu anapokutana na matatizo, kila siku mimi tu. Yule yule mjinga yule sio kama kaniweza hivyo, hapana. Yaani unajua mimi anijui vizuri. Yaani anijui vizuri. Mimi nakwambia yule anijui vizuri. Sio kama nimeshindwa kumzuru pale. Nimeangalia na maeneo na mimi jinsi yani status yangu jina langu lilivyokuwa kubwa, ndio maana kidogo nimepoa. Lakini yule jana wewe pale usingemuwahi yule. Nilikuwa namfanya kitu kibaya yule. Yaani ningembutua kweli kweli yule. Mimi yule mtu mbaya sana unajua mimi usinione hivi mwanangu. Sema kwa sababu ndio vile ile tekniki yake aliyotumia sasa ni michango machoni kama ile nani picha ya Van Damme ile. Afu mwagiwa mchanga na Bolo Yang ile. Usoni akapoteza na ndio yacho jamaa ndo tekniki aliyofanya mimi. Kalimwagia mchanga usoni, kwa hiyo ndio maana akanipiga na ile ngumi ilivyoingia ile jebu ile. Nikasielewi. Lakini yule angefurahi na show. Yaani pale ndio mzuko ushaanza kupanda afu ndio umekuja. Oh, unajua umeniharibia wewe ujue. Yaani umeniharibia sana, kwa nini umenitoa? Yaani kwa nini umekuja? Usingekuja. Yaani ungekaa huko ungeacha ule muziki, ungesikia. Yaani mwanangu umekosa yaani wewe umekuja sehemu yani umeharibu kishenzi yani mwanangu.
Yaani ndio umezingua kinoma yani. Umeshinda kujiongeza hata kumpiga jamaa ngumi moja akaanguka chini pale wangu na garagara, yani mtu kakukaba yani unalialia tu pale yani. Yaani wewe mwanaume kweli mwanangu wewe?
Yule mimi hajanipiga bwana. Yule ndio yani pale ndio tulikuwa tuna yani yeye ilikuwa first. Umeelewa? First. Kwa mimi ndio pale nilikuwa naenda kumaliza second kila kitu namaliza hadi finishing. Yaani ndio wewe ndio unakuja kuharibu sasa.
Oje fikiri, mimi nisingefika pale usingekufa wewe. Yaani mtu umekabwa unagaragara unacheka cheka tu yaani wewe umekabwa ni mtu unataka kufa. Ningechelewa mimi mwanangu ungekufa wewe mshamba kweli wewe.
Afu mwanangu kumbe wewe hivi mimi nikisema fani ningeamua kweli na nilete watu wangu na taarifa hii ifike sasa sehemu husika kwa watu wangu mimi wa serikali, watu wa usalama. Unafikiri atakaa yule? Na yule dakika mbili tunamtafuta namtia mkononi. Nikimtaka dakika mbili tu yule. Au nikuonyesha action nifanye?
Yaani unanishika kabisa, unanishika eti oh usimkimbize. Yaani watu wa mbinu za kishamba eti kwamba eti oh pita huku pita huku afu tunamkosa na unakabwa unapigwa yani mwanangu, yani mwanangu wewe. Yaani kusema kwamba umenikwaza, nisikufiche, umenikwaza sana mwanangu. Niliokusimulia yule mwanamke leo niumiza. Jamaa najua yuko wapi. Tukimpata yule tumpata pesa kaka.
Kwa kumbe pale kumbe mimi nimeachia hela, nimeacha hela. Sasa nusu ungeniambia kama ile hela mimi ninge sasa tungepata sasa hivi ningekutajiri maana ungekuwa na hela nyingi sasa hivi. Si ungeniambia mapema kama yule mtu ana hela au ndo sasa mwanangu ni wewe bwana. Yaani nikajua mtu yani nikajua akili nywele una nywele nyingi kumbe una nywele nyingi lakini akili una. Yaani umekosea mimi nakwambia bwana.
Umeshinda kukaa sasa mwenyewe, umeshinda kumkamata mshikaji. Yaani unashinda kujiongeza kwamba mimi hapa namkimbiza mshikaji, kwamba wewe mkamate umshikilie mimi nimkute naye.
Sikiliza nikwambie mwanangu, pale nimekupa tekniki, nimekuonesha kabisa pap. Pale zile sisi tunaenda kwa ishara. Nimekupa pap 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 pap. Umeelewa? Wewe pale utakuwa sasa unakimbia kimbia unakimbia nini? Umeona mimi shughuli nilompa yule? Yaani yule akifika nyumbani kwake lazima akale na maji. Mimi nakwambia. Wewe utapata taarifa tu. Kwa sababu mwanangu tunafanyaje sasa? Tunampataje yule mjinga? Maana mimi hapa hata uwezo wa kumpata, yaani mimi sina chochote sielewi tunampataje sasa? Tupate hizo hela.
Mimi nimchuka mwili hadi akili hapa nilipo. Na sijui nafanyaje. Na hisi nimpoteza kila kitu kwa wakati huu. Hiyo ndio ilikuwa karata yangu ya mwisho mimi kumpata. Nikimpata wewe najua nimpata pesa. Umeniharibia kaka. Nilijua napata mali zangu kumpata yule mshikaji. Mwisho siku nimekosa vyote. Na wewe ndio umeniharibia. Nimekimbia kimbia hapa mwisho siku mpaka Nimechana suruali hapa. Sasa unaangalia nini?
Sasa kwani nikiona nachukua sinaona tu.
Wewe si mwanaume mwanangu, unashinda ukaza kabisa mpaka unataka kuchungulie.
Sasa naye paka yani fight ile tu uswai inachanika. Sasa ungeona fight yangu mimi na yule jamaa jinsi ilivyokuwa nzito. Lakini mbona mimi nimerudi vizuri kidogo tu, hata kidogo likaa vibando, nimerudisha katika sehemu yake. Sasa hivi niko strong. Hata sasa hivi hata akija hapa palingi mtumbili, sasa hivi aje sasa palingi mtumbili. Wewe.
Ila sikudanganye, leo nimekutoa maana mwanangu. Na kuamini sana. Na kutegemea unakuja kumwacha mshikaji anaondoka.
Na mimi hasira yangu ni yani mimi kwa na hasira sana, niko na hasira sana, yani hasira ikizidi sana natembea kichwa chini miguu juu. Kwa sababu ngoja nikana nini, nikapasha kwanza vitu vyangu. Kwanza nikale vitu vyangu kwanza, nikaharibu akili. Alafu niki come back. Yule mtoto mdogo sana yule.
Mwanangu wewe jao sana, ungekufa pale.
Nadhani sasa umejionea jinsi kipenzi chako kilivyokuwa kizuri. Nadhani wewe mwenyewe jinsi ulivyomuona, nafikiri umekuwa na furaha sana. Kiasi ya kwamba ukipita naye njiani sasa hivi, mwanaume yoyote yule akimtolea jicho, nadhani utamuua kabisa. Nafikiri hali ya maisha ndio ilikuwa inamfanya anafubaa kiasi kile, ila kwa sasa atapendeza na kuendelea.
Hakika. Unajua nimeingia chumbani nikasema nini hiki? Mbona kama kuna malaika kaingia? Ah, nimebarikiwa mwanamke mrembo sana.
Kwa kweli hongera kwa hilo, mwanamke wako ni mzuri sana. Alafu kuhusiana na ile swala tulilozungumza, mimi nitafanya utaratibu wa kumchukua na kumpeleka nyumbani, and then nyie huku mnaendelea kujiandaa, mtamkuta nyumbani. Kingine kuhusiana na usafiri, nadhani mambo yote nitaclear mimi, kikubwa tu mfike.
Asante sana. Unajua nini? Unanionyesha moyo wa ajabu sana. Ni watu wachache sana ambao wana moyo kama wewe. Sijui niongee kitu gani ili uweze kuona kama na appreciate kiasi gani. Ila kwa ufupi nifupishe kwa kusema asante. Lakini kuna jambo moja limebakia.
Oh, ni jambo gani? Au sipaswi kujua kwa sasa hivi? Sawa, tuliache kwenye mabano hivyo.
Tuliweke kwenye mabano.
Unanipa tabu wewe mrefu, yani kwa pale kuangalia muda wote. Shingo yangu inaniuma. Vipi twende? Ah, twende basi.
Remi
Remi Jafari, kwani Remi ni huyu? Au yule Remi AKA yako? Maana sielewi. Unamjua?
ni ndugu yangu.
Ndio maana ndevu zenu zinafanana. Jasusi huyu.
Remi ni ndugu yangu.
Wewe Jafari, huyu ndugu yako?
Ni ndugu yangu ndio.